Masawe, kwema.
Masai.
Unajua nimekutafuta nako muda mrefu sijakuona.
Ah ah. Kwanza mbona umeingia muda mrefu hivyo chooni? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa natumia najisaidia.
Unajisaidia muda mrefu hivyo?
Hey,
Alafu Masai, hii tabia siku hizi umezidi sana kuwa unatoka getini unakuja kujisaidia. Unatoka getini ukijisaidia unachukua muda mrefu au ndio unapumzika hapa?
sipumziki, sinajisaidia tu na napunguza naweka mwili anakuwa sawa.
Kazi itakushinda sasa.
Labda mimi ndo niishinde.
Kazi Masai itakushinda.
Haiwezi, haiwezi. Si ndo nalinda kila siku.
Sawa, nenda getini kalinde.
Hasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua wewe mzee Masawe wetu.
Sitaki kimoja, nataka vitatu.
Wewe mzee Masawe umeshaoa, si ndio? Uko na mwanamke unakaa.
Eh.
Mimi nimekaa hapa nakuwa muda mrefu sasa hivi hapa sijasema mwanamke na nini.
Eh.
Sasa mi kuna mdada nimempata, nataka nioe.
Unataka uoe dada yako.
Sio dada yangu, mwanamke.
Umesema mdada? Ah, mwanamke.
Utaoa mwanaume?
Hapo sawa.
Eh,
Kwa hiyo Masai unataka kuoa.
nataka nivute jiko.
Ah.
Si ndio?
Masai. Huyo mwanamke ni nani?
Wa kike.
Sawa, yuko wapi?
Yuko mtaani, sio anakaa tu hapo nyuma. Nikutana naye Kimpataa kule.
Umekutana na mwanamke kitambaa.
Huyo huyo Kimpataa.
Ah, anaitwa nani?
Nimekutana jina bado hajaniambia.
Yaani mwanamke hajakwambia jina, umekutana naye kitambaa, unataka umuoe. Wewe una akili Masai wewe?
Maisha nikubalia mwenyewe amesema sawa.
Wewe ngoja Masai. Eh? Sasa wewe mwanamke umjui. Umekutana naye kitambaa.
Anamjua, anamjua, anamjua. Si anakaa hapo nyuma huku nani kwa nani huyu mzee nani huyu? Mwenye kigali kidogo kekundu mdada mmoja.
Mzee Kimaro.
Kimolo huyo mzee.
Sio Kimolo. Anaitwa Mzee Kimaro.
Mzee.
Kwa hiyo Masai.
Hiyo.
Masai wewe unanifurahisha. Kwa hiyo Masai, wewe unataka kwenda kumuoa yule binti wa Mzee Kimaro?
Yes, ndio tunasema huyo. Yeye amesema yu sawa amesha.
Huyu binti wa Mzee Kimaro mimi naimjua.
Yeah. Sio binti yake amepanga tu pale anasema.
Sawa, sasa Masai mimi nikushauri kitu kimoja. Hapa ni mjini. Sawa. Hebu ngoja mimi nikamchunguze yule dada, alafu nitakupigia uje.
Ewe hapo wewe si umechakaa sana mjini hapa unajua tabia za baba wote. Ukinishauri atakuwa nzuri.
Sawa, mimi nitakushauri, alafu nitakwambia uje uchukue
Sasa utatupa chumba hapa nikimuoa.
chumba cha kufanyaje?
Sio kukaa tu.
Yaani Masai mimi nikufuge wewe, nifuge mpaka na mke wako wote mwe hapa.
Basi nilikuwa nakutania tu jamani.
Puzi wewe.
Ça va.
Wewe manyimbo na wewe ambayo unapendaga kucheza nyimbo hazieleweki.
Koma. Koma sa. Sikia wewe chochote kidogo. Koma ça va.
Ndio wewe nani kosa mara huyo.
Koma. Kulu. Kulu.
Utakuja kuvunjika shingo.
Mimi mwasisi.
Mambo ya kucheza unawaachia wanaocheza.
Mimi mwasisi. Sasa wewe unasemaje pale?
Tulia basi na wewe bwana. Tulia kwanza nikupe basi vitu ambavyo vitu vya kueleweka.
Na leta leta vitu mzee. Wewe mimi napiga koma safa ya ya mlisho mpoto hiyo.
Hata kwa Masafa ndo anachezaga hivyo.
Hmm?
Ndo anachezaga hivyo kwa Masafa.
Utajishusha twende kwenye point mzee. Mimi nilikuwa na mizuka wangu mimi.
Sikiliza kitu kimoja. Unajua mimi pale ninapokaa kwa mzee Masawe nilikuwa namuomba kitu kimoja mzee Masawe, nimemwambia mimi nimepata mwanamke.
Hmm.
Nataka sasa hivi nioe tu mwanamke pale, nitatafuta chumba niwe nalinda kwa mzee Masawe huku nimeoa.
Unakuwa unalinda naye au wewe anakuwa ndani.
Ah, mwenyewe anakaa nyumbani, mwenyewe anakaa nyumbani.
Hiyo kitu.
Ila kuna sehemu pale wanaita Kimbataa pale ndio nikutana naye.
Ne?
Kimbataa kuna
Na naleta utaratibu tusije kujichosha wapi wanapai?
Kimbataa kuna dada anakuaga pale nje.
Mm.
Nikaongea naye akanielewa.
Ah, sio hicho kidudu ulichosema. Sema hii kitambaa.
Huyu hata huyu nikutana naye pale Kimbataa akaniambia
Kitambaa. Wewe unakujichosha na kuchosha. Sema kitambaa.
huyo huyo ambao unasema, ndio nikamwambia nataka nifunge naye pingu la maisha, akasema hakuna shida.
Sasa sikiliza. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya taarifa nilizozipata. Sawa. Mimi najua kinachoendelea kati yako wewe na Masai, huyu mlinzi wangu wa getini. Amenieleza kila kitu. Kwamba wewe unataka kuolewa na Masai, si ndio? Kwanza kabla ya yote, unampenda?
Unampenda Masai? Sasa binti, unampenda Masai, lakini taarifa zako mimi nazijua. Au umesahau kama najua taarifa zako? Na kujua A mpaka Z. Sio A mpaka Z, yaani kila kitu chako wewe mimi nakijua. Alafu unataka uolewe na Masai. Kwa hiyo Masai naye unataka umuingize kwenye michakato hiyo. Na yeye awe miongoni mwa watu ambao umewagusa. Mimi najua hutaki kuolewa naye, unataka kufanya kingine.
Mimi nampenda Masai.
Unampenda? Basi sawa, swala ni moja hivi. Tufanye kitu kimoja. Mimi ili niendelee kufanya hivi. Na haka kauzeka nako ninyemelea ili nifanye hivi. Sawa?
Sasa nataka nikutume wewe uende ukamjabilishe kama kweli mtu ape ana wanaume wengine au kama sio mgumu. Nataka ukamjabilishe.
Hiyo imeisha hapo. Mimi na Maswahili.
Usifanye kitu wowote mwingine. Nenda tukamjabilishe.
Nikawa nakataa hivi unanishika, unaweza kaanguka. Hichi kichwa kama cha habari. You know you do.
Tutasema nenda wewe pale kwao. Nenda mfate kama unamtongoza, kama akikukubalia tu, najua hakuna mwanamke, si ndio?
Unaachana na hiyo.
Akikukatalia tu najua huyu ndo mtu wa kuoa.
sahihi
Nenda we tafuta muda wote mimi nitakulipa.
Pesa, pesa.
Mzee Masai umeanza. Yaani kila kitu ni pesa tu.
Sasa mimi nimetuma pesa mjini hapa. Kwa hiyo una hela sasa?
Mimi kweli hela sina.
Sasa kama una hela basi unajua utanilipaje?
Nini?
Yaani unipe ulichotaka kwenda kumpa Masai akishakuwa.
Asubuhi.
Unipe mimi. Alafu naficha simu. Basi sawa. Mimi ngoja basi kama wewe hutaki, ni tu nampigia Masai, nimwambie awai.
Subiri kwanza.
Yeye ili ajue taarifa zako, itakuwa nzuri sana akijua taarifa.
Amna sasa. Mzee Masai.
Sasa kipi hapo kigumu? Mtoto mbichi kabisa wewe hivi ulivyo wewe.
Yaani sasa nikupe pia Masai pia nimpe.
Mbona wale umewapa wengine wale na wajua.
Sasa wakati ambao nafanya hizo kazi sasa hivi nimeacha.
Umeacha? Hebu achia kwangu mimi, yani mimi ndo niwe wa mwisho.
Mzee Masai.
Achia kwangu mimi ndo niwe wa mwisho, eh? Basi sawa, mimi kama hutaki bana mimi namwambia.
Sasa ila Mzee Masai. Au utamwambia nikikupa
simu? Siwezi. Mimi yani katika siri haka, umeona kapo.
Mbona kapo?
Kapo kwa ndani kwa hisia. Nimekaficha huku ndani. Ili kaendelee kuficha siri za huku ndani.
Ndio utamwambia.
Kwa nini mwambie? Kwa hiyo sasa sikia.
Takupa.
Yaani jinsi ulivyo swaiba, hata usiponilipa. Tenda wema.
Lazima
Sasa tuliza mkono unapopeana salamu.
Yule kwa mataba ulikuwa unachezaje?
Koma sawa, twende. Koma sawa. Koma sawa. Sasa hivi
Salama.
Vipi? Mimi nimetokea zangu hivi nimekuona hapa nikasema fresh. Mimi wananiita Mr. Tungi. Unaona unanijua mimi mwenye jina kubwa. You know you. Si mimi kuelewa. You know you. Yaani nimekuelewa kinoma ile nitajichosha nimekuelewa nini? Sia namba kwanza. Oh, sio ukaona oh bro anajichosha, sia namba simu.
Sasa namba nini?
Si nataka tuzungumze, shika. Bwana nangu nataka paka tunaenda kufokiana.
Sasa ombi namba hivyo sasa.
Bwana.
Omba kistaarabu.
Nimejichosha.
Umejichosha.
Ah basi. Naomba namba.
Namba sawa. Namba unapata. Ila sasa wewe hii namba ni?
Sio.
Alafu Tuongee nini?
Nakupigi. Wewe tia namba bwana mpaka tuanze kuelekezana tujichoshe.
Sikia sasa.
Mimi nimekuelewa na kwa simu nitakwambia hivyo hivyo nimekuelewa.
Tumalizane tu baba, una shilingi ngapi?
Eh?
Una shilingi ngapi?
Kumbe unauza?
Unakuja bure bure hapa.
Chokoona sikio mbele yako ule kama ina utamu. Sikia, wewe fresh.
Una shilingi ngapi?
Wewe nini ndio kufanya tatu.
3,000. Mimi ndo 3,000.
Twende bana sasa.
Ah, subiri kwanza. Namba nishakupa. Ukiona fiti kunigia zaidi ya 3,000 utanipigia simu.
Fili nini bro unajichoje sasa kama vipi sikia. Nige kwanza advertisement hata ka perfume ka unyunyu basi hata kisimba.
Na subiri tuelewane kwanza. Sikiza kwanza. Utaniongezea hela au utaniongezea?
Wewe tia kumbato kwanza. Hela unajichosha vile bora gani?
Utaniongezea hela au utaniongezea?
Na kuongezea toa kumbato.
Shilingi ngapi?
Leta kumbato tu si mipo unajichosha kumbata bwana wewe.
Ukinichosha. Ah.
Ndo sio hivyo sasa mwisho. Ina ile mipengo hiyo.
Hela inatosha. Usije kalipia na ile kumbato langu. Toka.
Vipi jamani wewe je, leo unaongea.
We, koma. Zaidi ya jeo, tena zaidi ya 3,000.
Unajichosha ile 3,000 na ina kioo.
Watu wengine bana. Sasa basi niongezee.
Ameanza kufanya vitu vya ajabu.
Oya,
Niache hata sitaki unishike kitu fanya niache.
nini nini una paniki?
Mimi nakutuma kitu kingine, unaenda kufanya kitu kingine.
Wewe uelekeze Masai.
Wewe nimekutuma kwenda kukumbatiana.
Mimi nimefika mpaka pale, sawa. Nikaongea naye, nikamuelekeza nini nini, safi. Sema wewe mtoto anaonekana ana kaugumu. Sema kuna namna hapa natakiwa tushughulike.
Ana ugumu mpaka unakubaliana naye. Sio tuniambie tu kitu ambaye amenyooka.
Safi, mtoto huyo analika.
Kile nilichokutuma pale ndio umeenda kufanya nini?
Wewe umeona vibaya ndugu yangu. Wewe unakaa unajificha kwa vichochoro, unajificha hapo unataka uone kila kitu kimenyoka.
Si nimekuona umekuta
Nimekwambia hivi mtoto mgumu, wewe nitarudia kwa mara nyingine. Mbona vitu vinaeleweka bro?
kwa hiyo bado amekataa.
Bado ananiletea pingili pingili.
Sija ukaja ukanifanya eti ukanizunguka
Wewe Swaiba. Yaani nakuheshimu unaniheshimu.
na kuchoma moto.
Tunaheshimiana.
Yaani ukileta mchezo ambao utakufanya kufanya eti kumzunguka.
Yeah.
Na kuchoma na kiwembe.
Hasa ukanichanja na kikombe nikafa.
Na kuchoma na kiwembe ndio.
Nikifa. Yaani ndio nikifa kubwa bega na kwambia na kuchoma hata kisu cha mkunjo yule huyu.
Kwani nakuwepo wakati huo nakuwepo.
Wewe fuck. Bro, acha tushughulike leo kwanza jambo.
Twende kwanza mzee Masai ananiita sasa. Twende kule kule nyumbani.
Yaani huyo mtoto atajana akijana.
God have mercy upon us.
Tungi. Mbona unatoka jasho?
Vipi bro? Shida nini?
Toka kwanza nje huku. Toka nje kwanza. Mbona umeingia na yule mwanamke ndani alafu unatoka umekaa hivi?
Nini bro? Shida nini? Sikia. Kuhusu yule demu wako.
Mbona umeingia, nimeambiwa umeingia naye ndani huko alafu natoka umekaa hivi tena.
Yaani nikwambie tu kitu Masai, yaani.
Unanizunguka, si ndio?
Yaani ndio yeye nimezaliwa sijawahi kuona mwanamke mgumu kama huyu wa kwako.